Dano Mburahati zote. Mambo vipi mzee?
E bwana, mambo freshi kabisa, mambo fire, mambo moto. Nipo ndugu yako leo, kama unavyoniona niko katika kuhamasisha sensa. Unajua Balozi Grant nahamasisha sensa. Tarehe 23 wote lazima tuandikishe. Watanzania wote lazima tujulikane tuko wangapi na nini, mambo mengine yafate. Sensa ndio kila kitu kakaangu.
Mara leo umepiga uzi wa Taifa Stars hapo.
Asi unajua tena kama hivyo unavyoniona kaka, tunahamasisha sensa. Sensa ndio kila kitu, tujuane tuko wangapi na nini. Mama endelee na kazi yake kaka.
Lakini juu hujapiga kofia lako ile la Tanzania lile. Vipi?
Ale kutokana na game hii ngoma, si unajua ngoma iko juu kama mzungu tena unafahamu masiala.
Leo umempiga juu Babra au Crescentius Magori?
Dejan mzungu.
Huyo Dejan huyo.
Ah, mzungu.
Hiyo kofia nyingine hiyo.
Si nikwambieni siku zile mzungu kwamba aliyomleta dhambi zake zote nabeba mimi. Sasa wenyewe tayari mshaanza kuyaona.
Kakupa raha gani mzungu leo? Mbona una furaha sana leo wewe?
Hamna, wengi nilikuwa nawaambia, niliwaambia nafikiri hata wiki iliyopita ile pale niliwaambia kwamba mzungu watu walikuwa wanamzia yake. Sasa nyinyi mlikuwa kama mnamletea letea masiala, nikasema huyu mzungu je mtafaidi na mtamuona. Nikasema mpaka ligi inaisha goli 30 hawezi kukosa huyu hapa kwa ubora wake na nini. Watu wakawa wanachukulia kama masiala masiala, lakini kwa vile mshamba elewi, leo wataanza kuelewa mmoja mmoja kakaangu.
Amebakisha goli 29 tu.
Ah, anafunga huyo.
Ana balaa huyo.
Kaka hatari.
Kiwango cha Simba leo unakionaje tofauti na mechi iliyopita?
Ah, nashukuru tu wachezaji wangu kadri siku zinavyokwenda, nafikiri mfumo wa mwalimu tayari washaanza kuzoea. Tumeona leo wamecheza, wachezaji wote wamecheza mchezo mzuri, unaona kabisa wanavyokwenda 4-3-3, unaona wanachangamka wote na nini. Kagera walikuja bila nidhamu, walikuja kuto kutuheshimu, wakawa wanatuchukulia wanatufanyia masiala masiala. Hawakujua kwamba sisi wenzao tukiona jezi za rangi zile huwa tuna panic na huwa tunacheza mpira wa hali ya juu. Ndio hichi kilichowakuta kakaangu.
Kwa hiyo jezi zimewaponza, tunaweza tukasema hivyo.
Zimewaponza sasa. Kama leo tumepiga pasi milioni 10 unafanya masiala kakaangu.
Ulikuwa unazihesabu moja mpaka milioni 10.
Nimehesabu moja baada ya 10, yani nimehesabu mdogo mdogo mdogo, nimeondoka nayo nikaona watoto wadogo. Slogan yetu ile ile Simba sio kuku na Simba jatio, na wenyewe leo wameona.
Clatous Chota Chama leo amepiga pasi ngapi?
Chama leo kapiga pasi milioni 1.5 kakaangu.
Milioni 1.5.
Wacha kina Oko, wacha kina Okrah, pasi nyingi nyingi kama uliona mzungu mwenyewe nafikiri uliona mpaka anarusha. Kaka mzungu hatari kaka, kaka hatari leo.
Noga.
Goli la mzungu lile. Tangu mimi nimeanza kuangalia mpira katika ligi hapa sijaona goli kama lile pale la mzungu.
Hata lile la Sako alopokea kiatu.
Ah, la Sako sio kama lile, lile la Sako. Kaka mzungu, mimi nakwambiaje mzungu kwanza zile kosa kosa tulizokosa Kagera, mzungu zote goli zile pale kaka. Katuonyesha kwamba goli zinatakiwa zifungwe kwa staili gani. Tumemuona mzungu, mzungu hatari. Wale Kagera watusumbua sisi, timu haina hata mzungu kweli kaka.
Mfano ukipewa nafasi lile goli unalipa tuzo gani? Mfano ukipewa nafasi ya kulipa tuzo goli la Dejan unalipa tuzo gani? Tuzo la goli bora Tanzania, Afrika au la dunia?
Amna. Sana sana huyu mzungu nilibatika tu juzi kati kuongea naye. Huyu dogo mimi nishakwambia kuna dogo moja anaitwa Kim Grant. Anampenda sana mzungu, nyewe kwa mnachukulia poa. Yeye alibatika kuangalia angalia maclip ya mzungu. Huyu mzungu ili goli mnaliona leo bado huyu bado huyu bado wengi watazimia pande za pili. Nafikiri nasikia kwenye ma TV huko watu hawaamini macho yao.
Pande za pili zipi hizo?
Wenyewe wanajijua migoli yao bubu ile sio bu ile, yani kwanza ule mpira kaupiga kofi kauchekecha kaangalia ile sio nilite jina gani lile goli yani.
Moses Phiri naye katupia leo goli lake la pili. Unazungumziaje?
Moses Phiri ni mchezaji mzuri, uchezaji wake wote tumemwona, lakini hili goli la mzungu kesho mzungu day kakangu. Kesho mzungu day.
Watu waendi kazini wala nini?
Kesho asubuhi na mapema kama kawaida kwenye ibada. Nikirudi kwenye ibada naenda kuangalia mabusu gereza Keko, nikirudi tu. Kesho mimi natembea barabarani nitakuwa naongea tu mzungu, lete mzungu. Nitakuwa kama mtu fulani kama vile kama mnazo. Yaani kesho, mimi kesho na mzungu tu. Kesho mimi na mzungu.
Na leo unaenda kulala wapi wewe?
Leo sina sehemu nyingine ya kulala, sema mzungu kuna nililala Magogoni, lakini mechi hapa hii hapa hii.
Mechi iliyopita ulala Magogoni.
Kaka cha kusema sana sana sina. Yaani leo fulani nilokuwa nayo kwa huyu mzungu, kwa huyu mzungu. Nashukuru hata wenzetu wa mikoani wengine huko mpaka sasa hivi bado napata simu nyingi nyingi. Wana Simba wote kama ninavyowaambiaga vile waongeze tu dua, afanye nini kila kitu kuiombea timu yetu, tusiwe na majeruhi wengi. Leo sina sehemu kubwa ile ya kulala kivile zaidi ya kwenda kwenye nyumba ya ibada tu kakangu. Ndio hicho nitakacholala leo.
Simba Ulaya kuna tetesi kuwa Victor Akpan, mchezaji ambaye amesajiliwa msimu huu lakini hajacheza, amecheza mechi moja tu ya Simba Day, lakini anaonekana kama kutaka kutolewa kwa mkopo. Kuna taarifa hizo, aingie mchezaji mwingine, kocha muelewi. Wewe unazungumziaje?
Mimi tena kwa kocha sina ujanja wote tena kuongea. Kwa ile pira analopiga huyu kocha, pira Zuchu ile, sina ujanja wa aina yoyote. Huyu kocha kaka hatari. Kama una pumzi, una spidi, kwa huyu kocha kwa kweli lazima tu mwenyewe utaomba kuondoka. Huyu hana masiala kaka, huyu hana masiala, hana masiala hata kidogo. Timu unaona jinsi inavyocheza. Ule mpira nilikuwa nawaambia wana Simba, Timu inayoandaliwa sisi na kucheza na Barcelona na kucheza na Liverpool na Manchester United na timu zingine zote za Europe, watu walikuwa wanafanya masiala masiala. Leo wenyewe watu wameona, wana Simba wote wameona. Na tuambiaga wana Simba watulie, wasio na wasiwasi wa aina yote. Viongozi wetu wametutafutia wachezaji wa maana, wametutafutia timu yenye ubora. Nafikiri wengi wengi wameona, wengi tumeona, wengi tumeona na wengi wamefurahi. Hata rafiki zetu wa mikoani wote wale wakina Dula sijui Boma Ng'ombe Moshi yule trafiki yote na wenzake wote wa Simba Simba wale wakina Ninki wote wamelizika na wote wamefurahi na wana Simba wote tumefurahi Tanzania nzima. Kaka, Simba siku zote mimi ninavyokuambieni, Simba hatari, mlikuwa mnachukulia poa. Kichwa cha nyoka kibebi mzigo na kwale ya mwezi njiwa ndio slogan yetu, ndio hapa. Kaka, hii Simba hii kesho usipate tabu. Wewe hata ukiagiza ugali mkavu, wali mkavu, wewe unakula huku unasema mzungu, fresh tu, maisha yanaendelea tu kakaangu.
Shukrani sana.
Hata usipokoga kesho.
Yaani cha kuongezea.
Anajua huyo.
Woyo woyo woyo. Kula gwala.